Mwana Has_Billion wa Tanzania wengi walikuwa wanatamani kumwona Kajala anarudiana na Harmonize, wanakuwa ni wapenzi tena kama ilivyokuwa zamani. Of course pia tumeona namna ambavyo Harmonize amelipambania hili penzi mpaka watu wanajiuliza Konde alipewa nini na Kajala? Kajala ana nini alichompa Harmonize mpaka Harmonize anashindwa kupumua day and night kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ni kulililia penzi la Kajala. Ikumbukwe alimpiga mpaka stop Mwijaku kuingilia swala la yeye kuhitaji Kajala arudi kwenye ulimwengu wa mahusiano. Ninazo story kamili, lakini pia ninayo story halisi ya mpenzi mpya wa Kajala ambaye huyu ndiye aliyeweza kumzawadia Kajala zawadi ya Range mpya nyingine, achana na ile ambayo Harmonize alikuwa anahitaji kumpatia, lakini pia ndiye ambaye anampa jeuli Kajala kwa mjibu wa hili ambalo nalisogeza kwako. Lakini nikukaribisha mwana Has_Billion ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili usije ukapitwa na story hii kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion za ndani kabisa, yani zile zenyewe zenyewe za ndani kabisa tunazipokea kutoka kwa Juma Lokole ambaye ndiye anayemfahamu fika shemeji mpya wa wale wanaomkubali Kajala, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia shemeji wa lazima kwa maex ambao walishawahi kuwa na Kajala kwenye ulimwengu wa mahusiano. Juma Lokole anakwambia wote ambao hawafahamu inabidi watambue ya kwamba Kajala tayari ana mwanaume mwenye uwezo, rafiki yake anayemfahamu, ambaye ameweka kigingi kwa Konde Boy kuweza kurudisha majeshi kwa Kajala. And by this time around tayari penzi limekolea nazi, hakuna mwenye uwezo tena wa kuingia pale na kumtingisha Kajala. Kama ni mkwanja upo wa kumwaga, yani kama ni pesa hasumbuliwi tena na zawadi za renji na vito vya dhahabu ambavyo Harmonize alikuwa anaviandaa kwa ajili yake. Lakini pia amefunguka mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea mitandaoni, ambapo mimi cha kufanya kwa urahisi zaidi, wacha nikuache uweze kuisikiliza hii exclusive kutoka kwa Juma Lokole akiwa anaizungumza. Iko hivi.
Kwenye za ndani siku ya leo.
Ndio. Dida, kwa kuanza chap kwa haraka kabisa. Juzi tumeona Mwenyezi Mungu katujalia, tuseme katujalia pumzi na uzima, tumeweza kwenda kumstiri mwenzetu, kumpumzisha mwenzetu, ndugu yetu, dada yangu Maunda Zorro, aliyefariki kwa ajali ya gari huko Kigamboni.
Mhm. Yeah. Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wasanii wengi walijitokeza Kigamboni huko kwenda kumsindikiza ndugu yetu, lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo. Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa.
Hapakosekani jambo.
Basi bwana, uko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu, wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Ndio, ndio.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndio Kigamboni, ndio.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu. Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndio. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika. Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndio.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight. Unajua mimi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndio.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia. Msemaji wao.
Aristote.
Yani ukizungumzia Masanja's family mimi ndo msemaji wao. Yani lolote unataka kulijua kuhusu Kajala, kuhusu Paula, nifate mimi.
Sawa sawa.
Kajala alikuwa na, unajua Kajala sasa hivi ana mwenzie bosi mkubwa, nilishawaambia.
Hapo kuna siku za hivi karibuni niliwaambia.
Unatuambia sisi tunasikiliza tu, au sio?
Nilishawaambia.
Kwa sababu wewe ndio unamjua shemeji.
Shemeji na ninamjua na ninamfahamu na uwezo pia nao.
Sawa sawa.
Kajala alikuja na Range Rover.
Ni usiseme range. Sema range.
Range Rover.
Itendee haki range.
Ukishindwa sema Vogue.
Aseme Vogue.
Inaitwa Vogue, eh?
Vogue.
Sasa sijajua sasa hapo kwenye Range na Vogue.
Subiri, kuna Range.
Kuna Vogue na kuna Range.
Range ile ya Irene Uwoya.
Ile ni Range.
Alafu kuna
Vogue.
Kuna Vogue. Vogue Bana, tusichanganyane sana.
Discover.
Hiyo hiyo.
Discover ni nyingine.
Discover na Range ipi kubwa?
Ukisikia Discover wewe.
Discover kubwa.
Bwana sisi wewe nani wewe ukitamka tu Range ni Range, ukitamka Discover ni Discover.
Juma. Discover ni Discover. Ila kibei Discover ni milioni 75.
Discover.
Umeenda kuuliza lini Babu Idi jamani? Hem, tubaki kwanza kwenye barbecue kwanza.
In the future.
Watu wa YouTube watatuambia.
Tubaki kwenye barbecue kwanza.
Maana mimi nataka nauliza hivyo. Nauliza hivyo ili nataka nije katika pointi yangu nataka kusema.
Yaani kwa sababu ngoja nikwambie.
Yaani inategemea ya mwaka gani.
Ya mwaka gani?
Unajua yani kwa mfano Irene Uwoya amenunua ana Range nyeusi.
Yani Dida Range.
Ile Range ni ya zamani.
Ni ya zamani.
Hii ya sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo
Ni mpya.
Hii ya sasa hivi ni mpya.
inategemea ni ya mwaka
Sasa
Na Discover
gani.
Range Rover mpya ni zaidi ya shilingi milioni 250.
Milioni 250. Na Discover mpya.
Au 200. Discover milioni 75.
Mpya.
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 Babu Idi wenyewe wauza magari wanakusikiliza.
Babu Idi na wewe.
Wewe angalia watu wauza magari waseme.
Babu Idi, uwe na uhakika. Unajua mimi napendaga tu tuna uhakika.
Discover unazijua Discover?
Milioni 75 ipi?
Discover najua. Milioni 70.
Wewe
75.
Discover.
tulia bwana, usiseme 75 bwana, tubaki na barbecue yetu Babu Idi.
75. New.
Tubaki na
Babu Idi.
Tutaigugu hapa tuone.
barbecue yetu.
Babaki.
Tubaki na barbecue yetu.
Mike hapo kwanza nicheke.
Haya sawa, kwa sababu ucheke. Haya tuendelee hiyo hiyo hela.
Okay, mamilioni na mamilioni.
Hiyo hayo hayo mamilioni. Mamilio, okay.
Na tunajua sasa hivi ni hiki tupo katika kipindi kigumu cha mafuta kupanda bei.
Sawa. Hiyo haikuhusu.
Lakini hiyo hainihusu. Hiyo nimesema tu.
Pambana na hali yako.
Na hali yangu. Kajala bwana ameweza kuungurumisha gari kuanzia alipofika mpaka ameondoka pale msibani. Gari inaunguruma tu na amekuja na gari new model.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri ya mzee.
Sikiliza.
Sasa hizi gari ya mzee si ndo mali yake.
Ya mzee tena au ya
Ya mzee sio zile gari ambazo sio watu waliomba msamaha.
Ndio. Sawa.
Zile vile vitoi vya watoto kuchezea, hapana. Gari ya mwanaume ambayo akiendesha kweli mwanaume anaonekana kweli kwenye gari kakaa kwenye mskani anaendesha gari.
Haya msikanyo.
Mskanio.
Msikanyo mbona?
Mskanio. Umeelewa vizuri?
Nakusikia.
Kajala ameweza kunini na Kajala aliongea mawili matatu kuhusu Maunda Zorro jinsi anavyomfahamu. Wasanii wengi tuwapongeze kwa hilo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.